We, kweli mambo ni mengi wakati ni mchache. Guys, this girl and this old man wameenda viral pale TikTok, and let me tell you, reaction za watu zitakumaliza. Reaction za watu zitakumaliza. And guys, for me, I feel like this girl have just posted a video, okay? Wakidansi na huyu mzee, maybe behind the tent. Hakuna mambo mingi, unajua. Wanaweza kuwa wamekaa chini na waka agree wafanye content, okay? Lakini let me tell you the comment. Acheni tu tusome tu comment kwanza tuone. Because watu wana believe like wakikuona tu na mtu hivi lazima mkuwe mnakulana. Eh? So kuna mmoja, hii video imeenda, it was posted 2 days ago na iko na 4753 comment na iko na 1.1 million views. Okay? Haya, kuna huyo anasema mna date hard once upon a time. Mwingine anasema kama uliona mate ikidrop goga like hapa. Oh my goodness guys, munikumbushe. Lazima niwapatie kastori ka rafiki yangu wa kitambo, si saa hizi, ni wa kitambo, that is like 10 years ago. Aha, mwingine hapa anasema how bad was the situation? Hey, kuna mtu amekuja kusoma comment shikamo. Najua kuna dem amejilaza kitandani peke yake, kazi ni kuscroll tu. Hii kamama can be au we can be friends. Ni babake guys, si muwe na respect jamani, keep loving your dad. Ay, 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 hiyo kushikashikana nayo. Hey, hiyo kushikashikana nayo. Ay, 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 ay. Aha, mwingine anasema kama huyu Mungu sitaki asante. Ati kama ni huyu Mungu sitaki. Huyu amesema tu Eli tu akae tu, Eli akae bila mtu. Nani ameona hiyo mate mzee amemwaga? Hii ya mate Mungu wangu, hii ya mate nayo ni noma. Acheni tu niwapatie story kidogo kabla niendelee. So mimi kuna mahali nilikuwa naishi. Acheni tu niseme mahali, acheni niseme tu nilikuwa naishi Dandora, Dando, okay? So I used to work in Ngara, and after Ngara kupigwa na Kanjo City Council, I had to go back na kazi yangu mpaka Dando, Dandora, okay? So mahali nilienda kuweka kazi huko Dando. Sasa si unaenda, umeenda place mpya, umeanza kupata mabeshte. So kuna mama hapo alikuja sasa akakuwa beshte yangu. Sasa tukichapa story, kamzee kengine kakapita hapo. Kamzee, kamzee, okay? Aya, huyu mama akasema, aka kamzee, nilikuwa nakapenda. Ai, nikamuuliza ulikuwa unakapenda aje? Akaniambia, unajua kuna time nilikuwa nimesota, okay? Nikaona aka kamzee lazima nikakule. We, nikasema okay. Akaniambia unajua aka kamzee kalikuja tukapendana, kakakuwa kananipatianga pesa. Naenda kwake, nampikia, namfanyia kazi, alafu kananipatia do. Akaniambia sasa huyu mzee siku moja aliniomba. Hey! Nikampatia. We, ati acha kamzee kanimwagilie mate. Guys, yani mimi huyo mama alinistua ati acha kamzee kanimwagilie mate. Mimi kutoka hiyo siku mi sitakangi watu wazee. Huyo mama nakwambia alisema hivyo. I'm like yo, yo. Yani alikumwagilia mate. Hey, mukikulana, mukidinyana. Watu wangu. Kamzee yani kalisikia utamu, kalisikia utamu mpaka instead ya kumwaga sperms kakamwaga mate. Aya, aha, ati Aki Wakenya si mko na madharau. Ati kwani leo nimenunua bado za 1930. Oh my goodness. Hiyo mate imemwagika.
Guy, mbona mi sikuona hiyo mate guys? I have to look this video again. Guys, nitawekea hiyo video hapa. He is not old. He was just born early. Oh my goodness. Hivyo unaona, hivyo wasichana wakipata watu wenye wako na pesa wanasemanga hivyo. Lakini saa hizi huyu juu anakaa tu ni maskini maskini, hana kakitu, ndio watu wanasema hivyo. Ati he was born early. Oh, analuka kama popcorn. Kuna mtu amesema una date hard once upon a time. Aha. Oh my goodness. Najua umekuja hiyo nastaki. Wewe umesoma comment za wenyewe, umekula. Ah, wewe achana na mambo ya kukula jamani, si ndio tumeamka saa hizi? Lazima tukue tumekula. How bad is the situation? Aha, acha ni tutelemke. Hizo ni kama comment tulikuwa tumezisoma kabla niwapatie udaku. Hakuna comment zimeisha. Oh my goodness. What the hell? Ah, watu si mko na majokes zingine za udu. Aha, kama hii ndio kufall in love, wacha ikae. Single people say power. Hey, Mungu bariki my ex na kama huyu. Ate, Mungu wangu. Na huyu ni mwanaume anasema hivyo. My friend, unaona huyo ex mwenye unaombea hivyo? Huyo ex nakwambia Mungu atampatia bonge la mwanaume. Bonge la mwana manze, wewe utakuwa unaangalia status zake hivi na nini na sudo. My friend, eh? Ah, huyo namuombea mabaya hivyo ati my ex. Ati napenda pesa lakini hapa we sikanyangi. If your main aim is to read comment, smile, gather here. Wenye mmekuja direct aha, kwa comment. Mungu nisaidie nifanye kazi nipate pesa na ubariki kazi ya mikono yangu. Amen. That is the best thing you can pray. Usiwahi taka kutegemea mtu kwa hii dunia, my friend. My friend. Utakula mpaka takataka. Ukiamua tu utegemee like mtu akuja kupatie pesa, my friend, utakuwa uko mrembo na unajipata ha? Watu wenye uko nao ama mtu mwenye uko na yeye, my friend, ni takataka. Just be wise, be wise, love yourself, work hard, okay? Yeah, tengeneza maisha yako mtu wangu, tengeneza maisha yako. Usitake ati yule mwanaume ametengeneza maisha yake ndio unaenda kuni. Mwingine ati unampenda juu ako na kashamba, my friend. We, na huyo maybe unamuona ni ancestor. Kitakuramba, kitakuramba. We jijenge my friend, jijenge, acha kutegemea za wenyewe. Love yourself, tosheka na chenye Mungu amekupatia and let the life continue.